Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Yes, yo, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brown the CEO kutoka hapa hapa Smile Media. Karibu sana, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunadondosha news za michezo, sanaa na burudani, lakini pia bila kusahau siasa, au sio bwana? Karibu sana, na mimi kama ambavyo nimekuambia nitakuwa na kudondoshia very very exclusive news, na leo nadondoka na news ambayo inahusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu kwa sasa uwanja wa Benjamin Mkapa umeweza kufungiwa kupisha ukarabati ambao unafanyika, na ukarabati ambao unafanywa ni wa kimataifa kabisa. Nitakwambia ni ukarabati wa namna gani na nini mpaka sasa kinaendelea uwanja wa Mkapa. Tunafahamu mechi za kimataifa zinapigwa pale, si ndio? Licha ya kwamba ukarabati unaendelea, lakini rais wetu wa Tanzania ameweza kuruhusu mechi za kimataifa kupigwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeshuhudia mechi za Yanga na Simba kimataifa na Azam pia zimeweza kufanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni kwa sababu kwamba wameamua kufungia na kufanyia ukarabati ili kuweza kuandaa mashindano ya mataifa ya Afrika. Yaani hapa nazungumzia AFCON mwaka 2027 itapigwa hapa hapa Tanzania, lakini pia kuna Kenya na Uganda. Ni kama tumeungana fulani hivi kuweza kupata nafasi ya kuweza kuandaa michuano hiyo. Kama pia utakuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii ama utakuwa unatazama sana habari za michezo kupitia television, utagundua kwamba wakaguzi wa viwanja, au sio bwana, wakaguzi wa viwanja kutoka kule CAF wameweza kuja kukagua maendeleo ya ukarabati sehemu pichi, sehemu ya kuchezea. Unaweza kugundua kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa bwana, nataka nikusanue kwamba licha ya ukarabati ambao unafanyika ni kwamba viti vyote ambavyo unaviona kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa vitatolewa vyote na kufungwa vya kisasa, na ule uwanja wa Benjamin Mkapa una uwezo wa kubeba watu 60,000. Sasa imagine kwamba viti 60,000 vinatolewa alafu vinawekwa vingine. Huu ni uwekezaji wa maana sana ambao serikali yetu inaufanya, na hii inaonyesha ni kwa namna gani serikali yetu inaweza kusupport michezo. Tunafahamu pia kuna viwanja vingine vinajengwa kule Arusha na Dodoma, na unaweza kuona ni kwa namna gani tunataka kupiga hatua. Licha ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unafanyiwa ukarabati, lakini pia uwanja wa Amani kule Zanzibar tumeweza kuona ukarabati ambao umefanyika, au sio bwana? Ni bonge moja la ukarabati, uwanja umegeuka kuwa wa kisasa kabisa kabisa. Sasa turudi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu bwana, licha ya kwamba utabadilishiwa viti vyote 60,000, au sio, vile ambavyo vinaruhusu watu kukaa na kutazama mpira, vyote vitabadilishwa, lakini wameweza kuweka TV za kisasa za LED pembeni ya uwanja. Licha ya hivyo bwana, kuna TV ambayo unaionaga pale kwa Mkapa, au sio bwana? Ile TV na yenyewe pia inafunguliwa na inafungwa mpya kabisa, na zinafungwa zote za kisasa, na tunafahamu kwamba kuna wifi mule ndani imeweza kuongezwa. Kwa hiyo ukiingia mule unaweza kupata internet bure kabisa. Sijajua kwamba wataweza kutoa kwenye kila mechi ambayo itakuwa inafanyika kwenye uwanja ule au la, tutasubiria maelekezo hapo baadaye. Lakini pia system ya umeme iliweza kubadilishwa kabisa yote na ikafungwa system ya kisasa kabisa. Ukiachilia mbali kwamba kuna mechi ya kufuzu AFCON kama sikosei ilikuwa dhidi ya Uganda, if I'm not mistaken, tuliwahi kupata tatizo la taa kwa kipindi hicho. Nadhani hii pia ilichangia na ilichagiza sana serikali kutaka kufanya ukarabati kwenye uwanja huo. Hivyo tuipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekeza na kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye michezo na burudani. Na ukiachilia mbali kuna viwanja vingi ambavyo vimewekwa kwenye ratiba ya kufanyiwa marekebisho. Kuna viwanja vingi sana ambavyo vitafanyiwa marekebisho ili kuweza kuandaa michuano hiyo ya AFCON mwaka 2027, if I'm not mistaken, right? Tuweze kumpongeza rais wetu, lakini pia tuweze kuwa pamoja na rais wetu licha ya kwamba anafanya miundombinu ya ukarabati wa viwanja mbalimbali ambavyo vitatumika kwenye mashindano ya AFCON. Basi licha ya ukarabati huo kufanyika, tunaomba watu wote tusiwe waharibifu wa viwanja, kwa sababu hii imetokea mara nyingi sana. Kuna kipindi fulani washabiki waliwahi kung'oa viti vya uwanja pale uwanja wa Taifa. Unaweza kuona ni kwa namna gani tunafanya uharibifu, lakini tunaomba tuwe wastaarabu kabisa. Serikali inatumia gharama kubwa kujenga viwanja na kuvikarabati, kwa nini sasa tuweze Kuviharibu kwa matokeo ya mchezo mmoja, tuharibu vitu vya gharama kubwa kabisa. Pia tunajivunia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni moja kati ya viwanja vizuri sana ambavyo mechi zinaweza kuchezwa katika ubora wa hali ya juu sana. Tumeshuhudia timu nyingi za kimataifa zimekuja kucheza hapa, mataifa tofauti tofauti kama Brazil tumeshuhudia pia iliwahi kucheza hapa, Swaziland if I'm not mistaken, na klabu nyingine nyingi za hapa Afrika. Lakini pia bila kusahau nchi za hapa Afrika zimewahi kuomba kucheza mechi zake za nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo ni swala la kujivunia sana. Endapo kama tutatunza uwanja huu, basi unaweza kuwa ni moja kati ya viwanja bora zaidi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO, natoka hapa Smile Media. Karibu sana, endelea kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunadondosha news za entertainment, siasa pamoja na michezo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.